Tunafanya kazi muda wote la kuhusiana na masuala ya ukatili, lakini tunafurahi sana kupitia hii siku ya familia. Ni siku kubwa kwa wananchi wote na sio serikali. Jukumu la kulinda kwetu sisi, jukumu kubwa ni kuhakikisha tunapinga na kukataa ukatili, na hili ni jukumu la kila mtu, kila mwananchi, watu wote kwenye jamii, walimu, wafanyakazi, makundi yote. Unajua hii siku tunavyoiadhimisha sio siku ya SMAUJATA pekee, sio siku ya serikali peke yake, ni siku ya kwetu, kwa maana ya tunapoona tendo lolote la ukatili, basi tunakuwa mashujaa kwa kuweza kukataa, lakini tunaangalia maeneo machache, kwa maana ya tunapopita huko kwa ndugu zetu kuweza kuyaangalia. Jambo la kwanza katika familia, tunapokuwa katika familia tukiwa tuna maana familia ni makundi matatu, ikiwa ni baba, mama na mtoto. Jambo la kwanza katika vikwazo vikuu ni upendo. Unapokosekana upendo kwenye familia, ndugu zangu, sisi watu wa SMAUJATA tunagundua kwamba ndio chanzo kikubwa cha migogoro katika familia, na hivyo tunawaomba wananchi, ili tuweze kudumisha malezi ya watoto wetu, ni lazima tuhakikishe tunakuwa na upendo katika familia zetu. Jambo la pili, lazima tuwe na ustahimilivu. Tunapokuwa na ustahimilivu katika familia zetu, sisi tunakuwa ni watu ambao tunaweza tukavumiliana, na hili ni kwa wananchi wote. Tunapokuwa kwenye familia, sio tu wewe, mtoto anapokuwa anakuhitaji wewe, hawezi kujisimamia, wewe unatakiwa umuongoze, lakini pia jamii inamwangalia kupitia wewe. Jambo la mwisho ambalo tunatakiwa kuliangalia zaidi katika hii siku ya familia, kwenye familia zetu, tuwe na hofu ya Mungu. Tunapokosa hofu ya Mungu katika familia zetu, ni chanzo kikubwa cha kuweza kuleta migogoro na kuleta ile hadha ya muonekano ya familia zetu kuwa katika mazingira magumu.